Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Khamis Aman almaarufu Coach Gullit. Tunakwenda kwenye mchezo wetu wa tatu. Mechi mbili hatujapata matokeo, sema kweli yale ambayo tunahitaji kwenye mpira. Lakini kuna matokeo inabidi uweze kuyakabili. Maana likisha kupangwa ili kufika litakufika. Sisi hatujapanga kumkamia yoyote. Tumecheza mechi tumepata injuries wanne kupitia yeye. Kwa hiyo kuzungumza kwamba tumewakamia alafu tukaja tukapoteza mechi kirahisi, hamna mechi kupoteza kirahisi. Unakwenda kila mmoja unakwenda kwenye vita upate pointi tatu. Ila kuna vitu vikikufika na vitu tu Mungu amepanga vikufike vitakufika. Huwezi kuvikimbia. Kwa hiyo injuries wanazidi kuongezeka kwenye timu yangu. Nimeanza na injury wanne na juzi nimepata injury wawili, Ali Juma Maarifa na Haji Simba. Kwa hiyo nimekuwa na injury sita na ninakwenda kwenye mechi moja ngumu. Nakwenda kucheza na timu moja nzuri sana, timu ya Mlandege. Lakini kwa uwezo wa Allah inshallah tutapambana, tutafika lile lengo ambalo kila mmoja analitaka ni pointi tatu. Unazungumzia michezo miwili ambayo imepita. Tunakwenda kwenye mchezo wa tatu bado haujachezwa. Ni kweli tuna tatizo la scoring. Scoring ya kusema kweli mpaka sasa hivi hatujabahatika kuweka mpira kambani. Lakini inshallah mechi ya kesho tutafumania nyavu inshallah.
Kwanza kwa jina naitwa Mohamed Harub, ni kapteni timu ya taifa, timu ya uhamiaji. Swali lako mwandishi ni sahihi, tunapatiwa muda makapteni, naitwa na viongozi, tunashauriwa huyu akicheza hapa vipi huyu, lakini kwa kusema substitution huwezi kumshauri mwalimu kwa sababu mwalimu ndo anaona mpira, wewe umo ndani, huwezi kutoka mchezaji nje ukamfuata mwalimu, bwana huyu mtoe, haiwezekani. Lakini kwa tukipanga lineup, tupo kambini, wanaitwa viongozi, kapteni, nashauriana. Hakuna kitu chochote kinachoendelea, ni football. Ni football. Mfano mkubwa ni hata Ulaya, Arsenal ameanza amepoteza mechi zinafika 3 4, lakini baadaye amerudi kwenye reli. Tunaamini na sisi tutarudi kwenye reli. Kupoteza mechi moja sio tatizo, tutarudi kwenye reli tu, na inshallah na sisi tunaanza mechi ya kesho. Tunashukuru Mungu, walimu wamemaliza maandalizi yao vizuri, tumemaliza vizuri maandalizi yetu, kwa hiyo tunaanza mechi ya kesho inshallah.
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana nanyi tena waandishi wa habari kwa mara nyingine tena. Lakini tunapenda tutoe shukrani zaidi kukutana hapa. Lakini sipendi sana nilizungumzie suala kama la mwenzetu Gullit kwamba yamesema leo kesho ana nafasi kubwa kupata pointi 3, na ni wajibu wake kusema hivyo kwa sababu kila mwalimu ana priority yake na amejiandaa vipi, anajua yeye mwenyewe kama alivyojiandaa. Lakini sisi kama sisi wana Mlandege tumejikubalisha kujiandaa vizuri kutokana na matokeo yetu ya mechi iliyopita na mechi ya mwanzo. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri sana zaidi ya kufanya kile ambacho tulichokipanga kama walimu kukipeleka kwa wachezaji ili waturejeshee matokeo mazuri ya kupata pointi 3 tena muhimu ili kujisogeza katika ukingi wa ligi ya Zanzibar kwa mara nyingine.
Haina budi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha hapa sote salama. Kwa jina naitwa Maraji Omar, maarufu wangu Chareli, kapteni wa Mlandege. Kesho tuna mchezo wetu dhidi ya Uhamiaji saa 1 mechi, na tunamshukuru Mungu, mwalimu wetu ametufundisha vizuri tu katika mchezo wetu wa kesho. Tutarajia matokeo mema.